Akizungumza katika uzinduzi wa huduma kulipia maji kwa njia ya mtandao wa Tigo, Waziri wa Maji, Nishati na Madini Suleiman Masoud Makame amesema kulipia huduma kwa kutumia mtandao kutarahisisha serikali kufikisha huduma muhimu kwa jamii.
Dunia imeanza kutoka katika mfumo wa kizamani wa malipo na kuingia katika mfumo wa kisasa wa kidijitali. Hii imeisukuma ZAWA nayo kuingia katika mfumo huu ikiamini kwamba itakuwa ni mfumo mwafaka zaidi ambao utakuwa na ufanisi wa mapato ya mamlaka ya maji ZAWA.
Naye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maji Zanzibar, Musa Ramadhani Ali, amesema mpango huu wa huduma ya kulipia maji kwa kupitia mtandao ulikuwa katika mchakato, ila kwa sasa wameweza kukubaliana na kampuni hiyo ya Tigo kwa kutoa huduma.
Mheshimiwa Waziri, hii ilikuwa ni ndoto ya miaka isiyopungua 7 nyuma. Tumeanza harakati za maongezi ya awali tangu mwaka 2014 na wenzetu wa Tigo, na tukazungumza na wenzetu wengine mbalimbali, lakini tumeweza kufanikiwa kulaunch Zantel, Ezy Pesa, tumeweza kulaunch TTCL na leo ni zamu ya Tigo. Baada ya safari hiyo ndefu, tunashukuru sana wenzetu hawa wamekuja na kasi ya ajabu, na sisi tumekuja na ile kasi ya awamu ya 8 kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu ya kutumia nyenzo za kisasa za kielektroniki kuweza kufikia namna wateja wetu.
Naye mkuu wa kitengo cha Tigo Pesa Tanzania, Angelica Pesha, amewataka wananchi wa Zanzibar kutumia vyema huduma hii kwa kupitia mtandao huo.
Tigo tunapatikana nchi nzima na tupo visiwani Zanzibar. Kwa hiyo wateja wote wenye Tigo Pesa, wenye Tigo, kuanzia leo msihangaike tena kufanya malipo ya maji. Tunawapa fursa ya kufanya malipo kidijitali, kuondoa usumbufu wa awali ambapo labda mteja ilibidi asafiri umbali mrefu au akatiwe maji kwa sababu hajafanya malipo. Lakini sasa popote pale ulipo ukiwa na laini yako ya Tigo na Tigo Pesa unaweza kufanya haya malipo, ni rahisi na ni haraka zaidi. Na
Salha Suleiman, ZCTV Habari.